Ya, tumerudi nyumbani. Yaani leo ni vita ya watu wawili, mpangaji na mwenye nyumba.
Mpangaji, wewe ukiwa
Na mwenye nyumba. Mimi nikiwa mpangaji, alafu KMC akiwa mwenye nyumba. Lakini leo ndo atajulikana mpangaji ana nguvu kwenye nyumba au mwenye nyumba ndo mwenye nguvu kwenye nyumba yake.
hujawahi kufungiwa kufuli na mwenye nyumba.
Kufuli inategemea unafunguaje kufuli, unalipa kwa wakati. Anakufunguaje kufuli? Ukiwa mnalipa kwa nje wakati, kufuli lazima ikuhusu. Lakini sisi tunalipa kwa wakati, tena tunawalipa zaidi ya ile wanayohitaji. Leo sasa baada ya kuwalipa hela ambayo tunawalipa kila game, leo tunawalipa baada ya mechi tatu tunalipa kwa mechi moja. Yaani tunaonyesha jeuri ya hela.
Inawezekana mpangaji una jeuri ya hela lakini ufanye usafi.
Usafi sisi kwetu ni jambo la kawaida. Mimi naweza nikawa nadamka saa 10, saa 11 lakini naacha pesa, pesa ndio nafanya usafi. Tena huwezi amini, mama mwenye nyumba ndo ananifanyia usafi. Ya.
KMC.
Mama mwenye nyumba ndo ananifanyia mimi usafi. Naacha pesa, yeye anafanya usafi. Jeuri ya pesa hiyo.
Umemsikia Chukuchuku?
Nimemsikia vizuri sana. Unajua siku zote maneno hayaumbi na maneno hayavunji mfupa. Mwisho yoyote mechi ikiisha, mtafute Chukuchuku afu nitafute mimi, utafuata majibu ya hiyo game itakuwa imekuwaje. Kwa sababu mimi binafsi naamini performance ya kikosi changu, siamini maneno. Naamini performance ya kikosi changu uwanjani, na mpira hauchezwi kwenye maneno, mpira unachezwa kwenye pitch. Kwa hiyo baada ya game ikiisha, mtafute Chukuchuku afu nitafute Mnandi Junior, mfalme wa nyika, niulize bwana, uliunguruma msituni au ulikuwa unatembea tu unaacha wanyama wengine wanapiga story?
Bwana Chukuchuku anasema leo wanataka goli 6 ili wakushushe ama wamshushe Fountain. Yaani wakishinda goli 6 leo wanamshusha Fountain. Unaona wakiwa na uwezo wa kushinda goli za namna hii?
Yaani hayo maneno ni sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Yaani ni kitu ambaye hakiwezekani kwa Simba. Huyo mkongwe kwenye taifa hili toka apigwe sita mwaka 77 hajawahi kuzirudisha hizo sita mpaka leo tunavyozungumza.
Ila chupuchupu ile Novemba 5.
Chupuchupu iko wapi? Ilikuwa mipango miji na ikashindikana kupatikana hizo goli sita. Sasa atazipata yeye? Yeye ana jeuri hiyo. Kinachompa mdomo kwamba msimu uliopita alitoa sare na Simba. Sasa sare aliyotoa na Simba hiyo leo ndio inaenda kumponza. Unajua siku zote mdomo unaponza. Au sisi kule Kizalamo tunasema kidagala kionza ndobe. Leo utakiona hapa.
Kidagala hiyo ina maana gani?
Kionza ndobe. Ina maana kwamba mtoto, yani dagaa ni yule samaki mdogo mdogo. Akileta jeuri kwenye maji mule, akiwekwa kwenye ndoano, kambale anakuja anachukua, anaondoka nayo.
Bwana Shetani Yanga mtani jioni kabisa kule Kigoma.
Ni kweli. Kwanza mimi Jumamosi nilikoswa furaha na Azam. Mpaka leo mimi sijapata furaha. Lile goli ambalo liliingia ni la haki kweli, siwezi kukataa. Wana Yanga tumeumia, lakini kufungwa ni mara moja. Furaha yangu leo wa kunifungua furaha, yani kama pesa. Nilikuwa naomba leo KMC amfunge Simba. Yani ili furaha yangu ifunguke. Yani sasa hivi hata unipe milioni 300 unikabidhi starehe zote za duniani, uweze kunifungua. Furaha yangu leo inabidi KMC anifungue moyo wangu, atavyombomoa leo Simba, mimi ndo nitafurahi, nitarudi kwenye akili yangu. Mpaka mimi hapa inabidi nitafutiwe daktari wa kunitibu akili. Yanga sio ya kufungwa, Yanga ni kubwa na wachezaji wakubwa. Huyu Baka alipewa kadi nyekundu, mpaka leo siamini amefanya fanyeje. Mimi niliona anacheza mpira mzuri. Nilikuwa nawaombeni KMC, mna miguu miwili KMC, mna wachezaji wakubwa KMC, watoto wa Kinondoni, kazi ya huyu mtu angalau mpate sare. Munipe furaha mimi, mtupe furaha. Na KMC, narudieni tena, nawaombeni KMC tafadhali. Kaza hapa ni kwenu. Mapanga mnayo, kisu mnacho. Huyu ni mgeni, huyu Ateba hamna kitu. Ateba mwenyewe kadebwe nani, hamna chochote, Wawa hamna kitu, Shabalala hamna kitu. Kaza jameni, mtupe furaha jameni, kazeni. KMC na waombeni, kaza. Kaza midume, KMC kaza. Pigeni mtu hata kigoli kimoja au sare. Nilikuwa nawaomba mkiona Simba na kaza KMC basi jidondoshe dondoshe dakika 5 6. Hii ili sisi mfunge sisi wana Yanga tupate nini? Furaha. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, nakuomba ya Rabbi, naomba leo KMC angalau afunga hata goli hili ili mimi kesho na mimi nimpige Tabora goli 5 6.
Bwana Shetani mtani leo akishinda kileleni mwa msimamo anakushusha.
Sawa, lakini yani mechi ya leo ni pacha.
Pacha
Narudieni tena, leo mechi isipokuwa pacha, naomba wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipige kona.
kichwa
Narudia tena, leo mechi isipokuwa pacha, naomba wanikamate kwa nguvu, wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipige faulu. William ndo apige faulu. Leo mechi ni pasa, wana Simba nisikilizeni, leo mechi pacha, sare.
sare hiyo.
KMC anakaza, naomba mdondoke dondoke pale dakika za mwisho mwisho, dondoka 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 pale. Leo mnaomba mumkabe watu hawa. Ateba kabeni, mkabeni watu wawili, Shabalala mbane wawili. Mkiwabana hao watu wawili afu pale Wawa yule nani aua, kamata kamata pale. Mechi hiyo sare.
Wana striker refu kuliko goli.
Yani hao Simba
Huwa linaruka alafu linaganda hewani.
nakwambia huyu Simba, mbona unakumbuka ile mechi ya juzi na Mashujaa?
Swali mbana bana akaja akafunga dakika nyongeza akapumua Emediali. Kumbe Simba nakabika KMC kaba watu pale.
Kumbe Yanga anafungika.
Yanga afungiki, lakini baada ya kutoka baka KMC akanania Azam akanipiga goli. Lakini nawaambieni wana Yanga, tunachukua ubingwa. Hakuna timu yoyote Tanzania kuchukua ubingwa, haipo. Nani? Simba achukua ubingwa. Timu ya kuchukua ubingwa ni Yanga. Miaka 30 tunachukua ubingwa. Tumefungwa tu bahati mbaya. Hiyo ilikuwa tu ni bahati mbaya. Yanga ni bingwa miaka 15 mbele. Simba mwaka huu anakamata namba 5 kwenye ligi. Azam kama kawaida namba 2, Singida namba 3, Simba namba 4 mwaka huu. Na leo mechi ni pacha, leo mnakufa. Nimekuja leo kushangilia jinsi pacha leo. Leo ni pacha. Nawaambia rudieni tena. Simba leo mechi isipokuwa pacha, wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga nani kona.
Bwana wa kusoma umemsikia shetani?
Nimemsikia. Bwana, hizi ahadi zake kwanza anazotoa naweza akasema kwa namna moja ama nyingine nisharushiwa message kama saa 3 hivi na wanangu. Kwa hiyo ina maana huyu jamaa huyu tuondoka naye Mwarabu, huyu mtu anahusika. Ina maana hizi ahadi anazotoa, kuna ahadi ujue Chamanzi kaahidi. Sawa? Kuna ahadi kaahidi, kwa hiyo inabidi tuondoke naye hapa, tuondoka naye sio muda mrefu. Bwana, ombi anaoomba huyu jamaa, sawa, ni feki. Kwa kusoma kila unamuona kwenye ground lolote, matokeo mawili tu. Sare, kushinda. Sana sana kushinda. Yaani msimu huu wa kusoma na jambo langu. Yaani amini usiamini tunainua makwapa msimu huu.
Simu?
Msimu huu tunainua makwapa.
Bwana, watu hii wamezoea masuala ya elimu. Wewe umetuwekea nembo ya Simba. Hii tunahitaji.
Bwana, hii mimi ni mwanafunzi wa Simba Sports Club, nasoma darasa la 4 Msimbazi pale. Mimi ni mwanafunzi darasa la 4.
Sala shule ya Msimbazi.
Shule ya Msimbazi yani.
Hii Msimbazi tunayojua au Msimbazi timu?
Msimbazi hiyo hiyo unaijua ndugu mwandishi.
Sasa mbona hujachomekea sasa?
Sijachomekea kwa sababu sinajua tena si wengine watukutu.
Au mtovu wa mnyoi hata nywele.
I say ni watukutu. Nimewekea mikasi lakini bado niendelee utukutu, bado naendelea.
Bwana, unawasikia hapo. Tuko na Pacome. Pacome Yanga bwana,